Petro Godfrey ni nani kwako?
Unamuuliza nani hayo maswali?
Kwani tuko wangapi hapa? Na unadhani nimemuuliza nani kama sio wewe? Au kuna mwingine hapa ambaye tuko naye zaidi yako? Ngoja tu nikwambie. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake yeye mwenyewe, bali mwanamke mjinga huibomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Unamaanisha nini kusema hizo methali?
Ndio maana nikakuuliza, Petro Godfrey ni nani kwako? Gilbert Leonard ni nani kwako? Christopher Fulani nani kwako? Mateso Sanabanka ni nani kwako wewe? Hivi unajua watu wana thamani gani katika maisha yangu? Unajua nimetoka nao wapi hao? Unajua watanichukuliaje mimi? Unajua wananionaje mpaka leo? Umekuwa ni mwanamke rahisi ambaye kila mwanaume anaweza akakuchukua akajipigia. Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unanivua nguo? Yo, mimi ni mtumishi yu. Mimi ni pastor. Yaani kuna namna fulani naona Mungu ananipa mtihani, lakini sio kwa mtihani huu. Naona kabisa yani naona ni kitu ambacho sikiwezi kukibeba yu. Yu, leo hii mimi nitasimamaje mbele ya waumini wangu na kuwahubiria? Naishiwa nguvu, naishiwa hiyo power ya kutoa neno kwa watu. Naishiwa nguvu ya kukaa na ujasiri ya kuongea kwamba mimi ni mchungaji. Yu, wale ambao unatembea nao wale ni marafiki zangu mimi. Hao wengine unaotembea nao mimi ni waumini wangu, mimi nawafundisha, mimi nawahubiria mimi. Ungeniambia tu ni kitu gani ambacho labda sifanyi kwako ambacho kikakulizisha. Lakini mbona najitahidi kukuonyesha upendo. Mbona najitahidi kukuonyesha kila ambacho nakitaka. Najitahidi kukupa vyote. Ni nini ambacho umekikosa? Unanizalilisha mimi. Unanivua nguo, unanivua nguo. Nakosa hata ujasiri wa kufika kwa watu na kuanza kutoa neno. Nashindwa nianzie wapi. Najiona mpumbavu ambaye natengeneza kwa wengine lakini kwangu kuna bomoka. Sintaonekana ni mpuuzi, sintaonekana ni mjinga. Ndio maana hata rafiki yangu Alikado Milambo kuna siku aliwahi kuniambia, akaniambia kwamba kosea vyote, usije ukakosea mwanamke wa kuoa. Wakati ule sikumuelewa kabisa, lakini leo ndo ninatambua kwamba yale maneno yalikuwa analenga kitu kwangu. Aliona mbali sana Alikado. Lakini hata cheo pia umelala naye. Hao wote niliwataja ni marafiki zangu mimi, lakini cha ajabu kwamba hakuna ambaye haujui mwili wako. Ni mwanamke gani ambaye hujui hata kukataa wewe? Wewe ni mama mchungaji, wewe ni mwanamke wa thamani kwangu. Nimekupa hiyo nafasi wewe, kwani sikuwaona wengine? Lakini unanizalilisha. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hivi unadhani mimi nawezaje nikapata huo ujasiri wa kusimama mbele ya kuwahubiria watu? Na upata wapi huo ujasiri? Wewe ni mwanamke wa design gani lakini ambaye unanizalilisha kila siku, ambaye hujui nafasi ya mwanamke kwa mwanaume wake? Wewe upoje? Ni kitu gani ambacho sijakufanyia wewe lakini?
Kuna namna ambavyo natamani nifanye maamuzi magumu, natamani nikufukuze, lakini nashindwa kwa sababu waumini wangu wataniuliza mama mchungaji yuko wapi? Una thamani kubwa sana katika huduma yangu mimi, ni vile ujue tu. Alo mke wangu.
Halo. We ni nani? Mbona unatusumbua? Watu tupo kwenye starehe zetu napiga piga simu. We nani?
Mimi ni mume wake.
Mbona unakuwa king'ang'a hivyo? Kata simu basi. Unatuharibia starehe yetu.
Sawa, atakapoamka utamwambia kwamba mume wako alikuwa anakutafuta.
Okay, poa.
Pastor. Pastor. Hey, Pastor.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Habari za hapa nyumbani?
Ni salama?
Lakini kabla yote, mbona kuona kama upo sawa?
Mimi nipo sawa kabisa, kuwa na amani kwa sababu yani kuna vitu tu ambavyo vimenifanya nikawa hivi. Nadhani ni vile Mungu amenifanyia kitu chema. Kwa hiyo nikajikuta kidogo natokwa na ile chozi la furaha. Lakini mimi niko sawa kabisa.
Kweli Pastor?
Niko sawa kabisa kabisa.
Basi sawa. Sasa bwana, mimi nimetoka nyumbani kwangu huko.
Ndio. Mambo yangu hayawezi kwenda bila wewe. Naheshimika, naonekana mtu, naonekana pasta kwa sababu yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akamuelewa pasta aliyakuwa hana mke. Nawezaje kwenda kumshauri mtu masuala ya ndoa aliyakuwa ndoa yangu mimi yenyewe imenishinda? Nawezaje kupata huo ujasiri? Wewe ni mke wangu. Nilitaka tu ujue kwamba mimi sio kipofu. Nilitaka ujue kwamba mimi nina macho, ninaona na nina moyo pia. Yale unayoyafanya usizani kwamba nilikuwa siumii. Nilikuwa naumia mimi. Lakini nilijifanya mpuuzi na mjinga, nikiamini kuna siku utakuja kubadilika. Kila uliponikosea nilizidi kukupa nafasi. Na mpaka leo naamua kusema haya. Na mpaka leo nasema hivi. Simaanishi kwamba nitakuacha. Nimeongea tu ili utambue. Bado mimi nakupenda na bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Ila nimeongea, natamani ubadilike. Ujue thamani yako kwa Mungu ni ipi. Ujue una nafasi gani kwangu mimi mtumishi wa Mungu. Nimekusamehe mke wangu.